Serikali ya Mkoa wa Mjini Magharibi Unguja imetoa salamu za rambirambi kufuatia kifo cha Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli, kifo ambacho kimetokea siku ya tarehe 17 Machi 2021 jijini Dar es Salaam. Ametoa salamu hizo mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana wakati akizungumza na Zenj TV online huko katika ofisi zake zilizopo. Ametoa salamu hizo mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana wakati akizungumza na Zenj TV online huko katika ofisi zake zilizopo Vuga mjini Zanzibar.
Serikali yetu ya mkoa na sisi kwa namna moja ama nyingine tuna kila sababu ya kuwapa pole wa Tanzania, kuwapa pole familia yake mzee wetu, lakini kumpa pole hata rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa sababu naamini sana kwamba rais wetu kipenzi Dr. Hussein Mwinyi kapata mtihani mkubwa tena kwa muda mfupi sana. Kama jambo ambalo linaumiza kuondokewa na wenzio ambao uliamini unaanza nao safari katika kuona mnapeleka maendeleo pamoja. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba rais wetu leo ni namba moja kwanza na yeye wa kumpa pole rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, maana si maskhara ndani ya mwezi mmoja kuondokewa na wenzako ambao ulikuwa ni washauri wako, wenzio mnayobadilishana mawazo katika levo zenu za uongozi. Kwa hakika huu ni mtihani mkubwa.
Idrisa Kitwana amesema kufariki kwa kiongozi huo kwa taifa la Tanzania limepoteza kiungo muhimu, kiongozi ambaye alipenda uadilifu, haki na kuwa katika mstari wa mbele katika kupambana na maovu, hususan masuala ya rushwa na ubadhirifu, na walimtumia kama kioo katika utendaji wa kazi zao.
Msiba huu wa kuondokewa na mzee wetu, rais wetu mpendwa, mpenda haki, mpenda ukweli, msimamizi wa uadilifu, msimamizi wa uaminifu, mpingaji wa maovu yote karibia, ambayo kwa utu wa ubinadamu yalipaswa kupingwa, yeye alikuwa mstari wa mbele. Kwa kweli kimetugusa sana kifo hichi, na kimetugusa. Hatuwezi kumlaumu Mwenyezi Mungu kwa sababu tayari ameshaandika kwamba nafsi yoyote itaonja mauti. Kwa sisi tunakipokea, sisi tulimpenda sana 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 kabisa, na hususan watu wanyonge walimpenda sana. Tunaweza kusema taifa hili limeondokewa na kiungo ambaye kwa miaka mingi sana hatukuweza kumpata kiungo na kiongozi ambaye alikuwa kutoka kwenye sakafu ya moyo wake, anachokisema ndicho anachokimaanisha kwa vitendo. Kwa hiyo tuseme tumeguswa, na sisi ambao tulikuwa tunaiga nyayo zake baadhi ya mambo, hatukumpatia yote, lakini angalau baadhi ya mambo tukiiga, hususan yale ya kupambana na rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma, lakini kuzungumza jambo la ukweli hata kama linauma, lakini kuona anawahurumia wanyonge hasa walio chini, kwetu sisi tumeona tumepata pigo kubwa.
Aidha, ametaka Watanzania kuendelea kumwombea kwa Mungu katika safari hiyo na kumsema kwa wema katika mambo aliyoyafanya kwa taifa la Tanzania.
Na niseme tu wito wangu, wana wa mkoa wa Mjini Magharibi na Wazanzibari wote, tayari viongozi wetu wameshatoa maelekezo kwenye hili kwamba maombolezo siku 14. Tumwombee dua mzee wetu, tumwombee dua mzee wetu, tukiamini Mwenyezi Mungu kwa aliyoyafanya, sisi tukiwa waja wenzake, imani yetu amefanya mambo mema mengi makubwa, na ndiyo hayo ambayo tunapaswa sisi tuyaseme na kusema kweli, sababu hatukuona mabaya ambayo pengine yanaweza akawa kama mwanadamu hawezi kuwa kamilika, lakini tunaamini kila Mzanzibari, kila Mtanzania, tena hususan wa chini na wanyonge, watamsema rais wetu kwa mambo mema aliyotuachia, si tu mambo aliyoyasimamia, Lakini hata aliyoturithisha katika kuona tunayatekeleza.
Na kumsema kwa wema kwa mambo aliyofanya kwa taifa la Tanzania. Halikadhalika, Idrisa Kitwana ameahidi kuendelea kufuata nyayo zake katika kusimamia uadilifu na haki katika kuongoza watu.
Na niweze kusema kwamba sisi tutaendelea kufuata nyayo zao ili kuhakikisha popote pale, hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu imetajwa mambo ya uadilifu, kuendelea kusimama kwa uadilifu, kuendelea kusimamia haki za watu katika kuwaongoza. Tumie fursa hii kuwapa pole tena Watanzania wote, lakini niwape pole pia wanachama wa chama chake, Chama cha Mapinduzi, ambacho ndicho kilimpa tiketi ya yeye kwenda kugombea urais na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, pamoja na vyama vile vingine vyote ambavyo vilikuwa vikimtakia mema, kwamba msiba huu ni wetu sote pamoja na familia, lakini pia wananchi wote kwa ujumla wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwamba tumeondokea. Tuseme tu kwamba mzee wetu ametangulia na sisi tuko nyuma yake.
Thwaibali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.